Taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye taarifa kuu, mwanamume mwenye umri wa miaka 35 alilazimika kulipa ng'ombe na kondoo ili kufanya tambiko baada ya kufumaniwa kwa nyumba ya mama mmoja kwa madai anakula uroda na mke wa wenyewe. Mwanamume huyo kwa jina Togoi Jaluo kutoka kata ya Kimangeti, eneo bunge la Malava, alijipata pabaya baada ya kufungiwa ndani ya nyumba alimokuwa ameenda kuiba mapenzi kutoka kwa Nancy Katamu, mkewe John Katamu. Wakazi wenye ghadhabu walilazimika kubomoa madirisha na kusababisha hasara. Kulingana na familia, shemeji yao Nancy ambaye ni mweka hazina na mshukiwa ambaye ni katibu katika kanisa moja wamekuwa na mazoea ya tabia hiyo wakisingizia kufanya maombi. Kwingineko, walimu saba akiwemo mwalimu aliyekuwa akirekodi video wakilazimisha uhanithi wa watoto kaunti ya Kisii wamefikishwa mbele ya mahakama eneo la Ogembo, kaunti ya Kisii. Saba hao kutoka shule ya msingi ya Itumbe DOK walinaswa na maafisa wa polisi hapo jana baada ya video ya watoto walioonekana kufanya tendo la ndoa kusambaa mtandaoni. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa walimu hao watachukuliwa hatua za kisheria iwapo watapatikana na hatia. Na tukisalia mahakamani, washukiwa watatu kwenye kisa cha mtoto Sagini kung'olewa macho mjini Kisii wamefikishwa mbele ya mahakama. Mshukiwa mkuu kwenye kisa hicho Alex Maina Ochogo ambaye ni binamu ya mtoto huyo Junior Sagini anadaiwa kutoroka mkutano wa dharura ulioitwa na chifu wa kijiji cha Ikuruma siku ambapo mtoto huyo alipatikana akiwa hana macho. Washukiwa wengine ni mamake Ochogo Rael Nyakarerio na mkwe wake Pasifika Nyakarerio waliohusika kwenye kitendo hicho kwa nia ya kumuua mtoto Sagini aliyesemekana kuwa mrithi wa mali ya familia hiyo. Huenda vilabu 17,000 vikafungwa iwapo agizo la naibu rais Rigathi Gachagua litatekelezwa. Hatua hii inajiri huku muungano wa wamiliki wa vilabu nchini wakiitaka serikali kukoma kuwahangaisha wamiliki wa vilabu na maeneo ya burudani. Wakizungumza mjini Nairobi, viongozi hao badala yake wameitaka serikali kupigana na pombe haramu pekee wala sio kufunga baa katika sehemu tofauti nchini. Wakazi wa maeneo ya Umande hadi Naibor kaunti ya Laikipia wanalalamikia uhaba wa maji, wakiwalaumu wakulima wanaoishi upande wa juu wa mto Sirimon kwa kufungia maji ya mto huo yasifike nyanda za chini. Wakazi hao wanalalamikia kukosa maji kwenye mashamba yao kwa muda mrefu. Hizi na habari nyinginezo, tukutane mwendo wa saa 8 kamili. Jina langu ni Fiona Kenga.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.